Hello, mambo vipi Tanzania? Mimi ni Linus Patrick, CEO wa Kids Generation. Chukua nafasi hii kuwashukuru nyote ambao mnaendelea kupata taarifa au mnaendelea kupigia simu na kuwasiliana nasi kupata taarifa mbalimbali kuhusu masuala ya ustawi na haki za mtoto kupitia Kids Generation. Kids Generation ni shirika ambalo limeanzishwa likiwa limeanzishwa na mimi mwenyewe ikiwa na maono ya kuhakikisha na simama katika upande wa kutetea haki na ustawi wa mtoto. Nimeanza kufanya kazi kwa muda mrefu, lakini kwa njia moja kwa moja vile vile na kupitia katika mitandao. Mwaka 2020 tumekuja na kauli, tulikuwa na kauli ambayo inasema elimu kwanza, kwa maana ya kwamba elimu ndiyo haki mama kwa mtoto kwa kipindi hiki, kwa maana hatuna urithi wowote kwa mtoto tofauti na kumpatia elimu ambayo itakuja kumsaidia katika maisha yake ya baadaye. Nafikiri ni muda si mrefu watoto wameweza kutoka waliokuwa wanasoma shule za msingi wameweza darasa la saba, kwa maana ya kwamba muda huu wapo nyumbani na wazazi na walezi, jamaa na marafiki. Na kwa muda huu serikali bado inaendelea kuhakikisha inaweka sawa mambo yao ya mitihani na kusahihisha kwa ujumla. Nafikiri muda si mrefu matokeo yatatoka. Sisi tulikuwa tunaomba kama Kids Generation kwamba kipindi hiki ambacho watoto wamesubiria matokeo muweze kuandaa kwa ajili ya masomo yanayokuja, kwa maana ya kwamba mwaka kesho wanatakiwa waingie kidato cha kwanza. Kwa hiyo wazazi na walezi, ndugu, jamaa na serikali kwa ujumla, kuhakikisha watoto hawa ambao wamemaliza huko mtaani wasizunguke bure, mwisho wakajikuta wanaingia kwenye makundi, wanaiga mambo mabaya. Sasa hivi watumie muda huu kuhakikisha wanaingiza kwenye tuition. Kuna wazazi ambao wana uwezo mkubwa, anaweza akamchukua mtoto akampeleka sehemu ambayo inatolewa masomo maalum kwa ajili ya kujiandaa na kidato cha kwanza. Lakini kuna wengine walimu wapo mtaani ambao wana uwezo, au wewe mzazi mwenyewe hakikisha anamfundisha na kumwelekeza mtoto ili muda ule matokeo yametoka na akiwa ameshinda iwe rahisi aweze kujua physics ni somo gani, civics ndio somo lipi, history ndio somo gani, biology ndio somo gani na mambo mengine. Lakini kama usipomwandaa vizuri akafahamu vitu hivi mapema, atakapokuja kuanza masomo maanake kile kitu kinakuwa ni kipya kwake. Kwa hiyo wengine wanasogea mbele, yeye ndipo anaanza kujifunza. Kwa hiyo tungetumia muda huu kwa ajili ya kuhakikisha watoto wanapata tuition, wanapata malezi na kujiandaa kwa ajili ya masomo ya baadaye, ili waweze kupata hii haki ya mama ya elimu, na ndo urithi wa sasa hivi kwa mtoto. Hatuna mashamba, hakuna kitu kingine tofauti na kumpatia mtoto elimu. Na elimu sio elimu tu, bali elimu ambayo ni bora, na elimu bora lazima igharamikiwe. Serikali imeshajitoa kutoa elimu bure. Kwa hiyo mzazi, mlezi, ni kazi kwako kuhakikisha unajitoa kuhakikisha kumsaidia huyo mtoto au mwanao mtoto au unayemlea au ni washangazi nani ambaye ni unaishi naye, kuhakikisha anapata elimu hii ili iweze kumsaidia kwa maisha ya baadaye. Mimi ni Linus Patrick, CEO wa Kids Generation. Niwatakie muda mwema na niwaambie mwaka 2020 umekuwa mwema. Hii kampeni ya elimu kwanza imeenda vizuri na mpaka kufikia sasa tunajivunia sana kwa sababu imeweza kubadilisha watu walio wengi. Tunategemea mwaka 2021 kama tutafika salama, tutakuja na kitu kingine ambacho ni kipya. Sisi ni watu ambao tunakuja na vitu ambavyo ni vipya na havijawahi kutokea sehemu yoyote hii. Tuendelee kwa wote na niwatakie muda mwema na utekelezaji mwema. Maisha yanaendelea na maisha yanahitaji kuwa na mikakati na maandalizi ambayo ni bora. Niwatakie muda mwema na endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel Kids Generation TV, Facebook page tunatumia Kids Generation, vile vile kupitia Twitter Kids Generation na WhatsApp namba. Ukija inbox ya ukurasa wangu wa Facebook nitakupatia namba tuweze kuzungumza moja kwa moja. Asante na.